Katika taarifa ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mujibu wa takwimu ambazo zimeendelea kuwa katika mitandao lakini pia na headline tofauti tofauti, pia kuna ujumbe ambao aliweza kuandika kupitia mtandao wa Instagram kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa kifo na cha kwa marehemu Ali Mohamed Kibao, mdau wa chama cha Chadema. Bila shaka limekuwa ni sehemu kubwa kabisa ya mazungumzo na kila mmoja amekuwa akizungumza kwa upande wake, lakini imekuwa ni sehemu kubwa kabisa kwa kilio, lakini maumivu makali ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyeshwa kuweza kuguswa na tukio ambalo ameendelea kulaani matukio kama haya, na ikiwa inajulikana hii ni nchi ya demokrasia, kwa matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, matukio ambayo bila shaka hata kwa kiongozi lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ni sehemu kubwa ya kuendelea kumchukiza, kwa sababu yote kwa yote yanapotokea matukio kama haya na yanapoendelea kuwa na uendelevu, maana yake inaendelea kumharibia CV, licha ya kwamba kuna baadhi ya watu wachache ambao wamekuwa wakitia doa kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, licha ya juhudi, upambanaji, jitihada ambazo zimekuwa akiendelea kuzifanya katika taifa la Tanzania, lakini kunakuwa na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakienda tofauti na mpaka kwa hichi kifo ambacho kimeweza kutokea, ambapo mpaka mwili wa marehemu Ali Mohamed Kibao baada ya kuweza kutupwa Ununio, bila shaka imekuwa ni sehemu kubwa kuanzia kwa viongozi tofauti tofauti, lakini pia wananchi kwa ujumla, hata familia. Na ndio maana pia hata kupitia mtandao wa Instagram wa Suluhu Hassan ambaye ni Dr. Samia Suluhu na president wa taifa letu la Tanzania ameweza kutoa salamu za pole, lakini pia ameendelea kuwaomba ndugu jamaa na marafiki, lakini pia na wale wote ambao wameweza kukumbwa na msiba mzito kama huu. Yote kwa yote, cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.